Baba, hii ni nzuri sana, inapendeza mno, yani iko bomba kinyama. Ehe, unadhani ataipenda sasa? Baba, hii lazima ataipenda tu. Ikiwa Zaoni atanipa pete nzuri kama hii, basi lazima nikubali kuolewa naye. Mchizi akauliza, ehe, wewe Zaoni ndo nani sasa? Ni rafiki yangu tu. Emsikiliza wewe binti mdogo. Huwezi kuwa na boyfriend hadi uwe na miaka 30, sawa eh? Hebu usiwe na pressure bana eh? Ni rafiki yangu tu nimekwambia. Mchizi kidogo akashusha pressure. Huyu mchizi anaitwa Lulu na haka katoto kanaitwa Keti. Huyu Keti ni mtoto wake. Walikuwa wanaandaa pete kwa ajili ya kumvisha mchumba wake na huyu mchizi ambaye anaitwa Lulu. Na Keti alivyo mchangamfu sana, anamsupport baba yake ise. Kuhusu mama huyu mtoto tutamjua tu hapo mbele, hata usijali. Huyu anayetegemea kuvalishwa pete hapa sio mamake na huyu Keti. Ila hapo mbele utanielewa tu. Baadaye binti akafika. Huyu binti anaitwa Bami. Alishangaa mno kukuta mazingira kama yale. Mchizi akala goti akaanza kushusha soga za kutosha mzee. Akamwomba tu amkubalie kuolewa naye. Akamwahidi mengi mno atayafanya kama atakubali kuolewa na yeye. Sema ndiyo, sema ndiyo tafadhali eh? Huyu ni Keti sasa. Bami akasema ndiyo, ishara kwamba amekubali. Akavikwa pete na nini pale, ila Keti anaonekana kufurahi sana ili tukio, si ndio eh? Inaonekana amempenda mke wa babake kabisa. Haya, ngoja tutaona tu huko mbele. Sasa baadaye akiwa hapa chumbani, Keti akamwambia Bami kuwa nataka upate mapacha eh? Nahitaji kupata ndugu zangu. Bami akasema hiyo haiko juu ya uwezo wangu. Hayo ni mapenzi ya Mungu, sawa? Ndiyo naelewa, lakini kama ukiomba kwa bidii na uhakika kabisa lazima utapata. Unajua kuna rafiki yangu yeye alimuomba mama yake azae mapacha. Kweli naye akapata eh? Bami akamuuliza, kwa nini unahitaji kupata mapacha? Niwe tu nawavalisha nguo alafu nikimaliza kuwavalisha nguo napiga nao picha. Hiyo itakuwa bomba sana kwangu. Bami akacheka mno. Ehe, haya, niambie sasa unataka upate ndugu wangapi? Ah, kama sita hivi. Sita? Bami akashangaa sana. We hujui tu, hii ni ngumu sana mimi kuwa mpweke, sawa eh? Afu ujue nitawaongoza vizuri kwa sababu mimi ni mkubwa wao. Bami alifurahi sana kusikia vitu kama vile. Keti ni mchangamfu kinoma ise. Sasa baadaye wakiwa wanachapa chai hapa, Keti akasema kwamba Auntie Bami, naweza kuwa mshenga wako wa harusi? Lulu akacheka sana huyu mzee wake. Lulu akasema, emsikiliza Keti, we bado ni mdogo sana eh? We bado ni kadogo sana. Hapana bana baba eh? Mimi sio mdogo, nina miaka 8. Huu dogo ni msumbufu aise. Hata nyinyi si mnamuona eh? Kidogo simu ya mchizi ikaingia message. Mchizi alipoisoma ile message akasema kuwa mama yake amefika sasa. Wote wakawa wanyonge mpaka huyu mtoto. Kwa nini sasa wamekuwa wanyonge? Kwani huyu mamake yukoje? Tutamfahamu tu hapo mbele. Dogo ikabidi afate begi lake la shule. Je, ufikiri kama huu ni muda sahihi wa kukutana naye? Lulu akagoma kabisa. Sio muda sahihi, labda kwa wakati mwingine. Bami akamuuliza, kwa nini jambo gani ambalo wewe unaogopa zaidi? Mimi siogopi, ninakiri tu kwamba yeye ni mkorofi. Sasa ngoja tuje kwa mama mwenyewe. Huu ndio mamake na Keti. Wakasalimiana pale na nini. Lulu akauliza, unategemea kusafiri tena? Akasema ndiyo, baada ya siku 9 nitalazimika kuingia Japan. Na pia naelewa kwamba ninapaswa kuwa na Keti kwa muda huu, lakini tafadhali tunakuomba, ni kazi zimenibana. Sasa huu Fela waga yuko busy sana na kazi zake. Kwa hiyo mara nyingi lazima mchizi alazimike kubaki na mtoto. Kwa hiyo utakaa naye au nimpeleke kwa shangazi yake? Mchizi akasema hapana, anaweza kubaki na sisi tu. Sawa. Hem ngoja kwanza. Umesema abaki na nyie? Mchizi akawa amebolonga tayari. Lakini haikuwa shida sana kwa Fela. Fela alipotezea, wakaagana pale kisha kaondoka zake. Utaelewa tu kwa nini mchizi anaogopa kumtambulisha mpenzi wake kwa ex wake. Hili ni balaa jingine. Basi baadaye wakafika nyumbani. Mama akamuuliza, kwani wamekosha nywele zako? Baba alikupeleka saluni kwani? Keti akasema hapana. Mbona sasa nywele zako zimependeza namna hii? Ni Auntie Bami. Auntie Bami ndo nani huyo? Keti akasema ni mchumba wake na baba. Hii ikamshika sana Fela ise. Akaona hii siwezi kukaa nayo kinyonge kabisa. Akamvutia waya mchizi. Jamaa amelala pamoja na Bami huku. Akapokea simu na nini, akauliza kila kitu kiko sawa kwani? Kwa hiyo Lulu umepata mpenzi mwingine sio? Bami naye akawa ameamka. Unaenda wapi sasa hivi? Shh. Nini iko? Kwa hiyo huyo Bami uko naye huko si ndio? Kwa hiyo nyie jamaa mmeanza kuishi pamoja kabisa. Hapana, ana kwake, lakini amekuja tu mara moja kisha ataondoka. Unadhani Fela alielewa sasa? Hivi unamruhusu mtu kabisa nisiyemfahamu amguse binti yangu pasipo ruhusa yangu? Mchizi akamwambia Fela, tulia basi eh? Keti huko salama kabisa akiwa na Bami, hakuna tatizo kati yao. Wewe unaongea nini bana eh? Mtu simfahamu na unaruhusu kabisa binti yangu ashike nywele na yeye. Hey, jamani tuhakikishe tunazaa na watu wenye akili timamu, sawa eh? Si mnaona ile balaa ambalo mchizi analipitia? Leo amekaa mama pamoja na mtoto wake. Fela akauliza, kwa hiyo mchumba wa babako anafanya kazi gani? Keti akasema yeye ni mwandishi tu. Kwa hiyo anafanyia kazi wapi? Hapana, yeye anafanyaga kazi nyumbani tu. Akamuuliza, kwa hiyo unampenda si ndio? Keti hakutoa jibu lolote, maana anamjua mamake ni mtu mwenye tabia zisizoeleweka. Baadaye mchizi alikuja kwa Fela, akajaribu kumuelesha kuwa Bami hana noma kabisa eh? Mbona mwanao yuko sawa tu, hakuna madhara yoyote kwake. Fela akasema nina wazo bora zaidi kuliko haya mabishano tunayofanya hapa. Ehe, sawa, naambia na kusikiliza. Ninahitaji wiki moja ili nimchunguze huyu mwanamke wako. Nikijiridhisha tu basi nitawaacha pamoja na Keti, mtaishi naye kabisa. Sasa tutawezaje kuishi hapa kwa wiki nzima ise?
Hapana, mimi ndo nitakuja kwenu. Mchizi akaona mbona imeshakuwa noma hii, lakini hakuwa na chaguo kabisa, maana Fela ni mgomvi ise. Sasa huu mchizi Lulu ikabidi ampange mpaka mdogo wake. Huu mchizi anaitwa Frankie, lakini jamaa kumshauri kabisa mchizi akubaliane nalo hilo. Lakini Lulu akawa bado anamtetea Fela mzazi mwenzake. Yeye bado ni mama mzuri kwa Keti eh? Sawa na kuelewa. Kama Fela atakuja humu ndani, lazima atatengeneza mazingira magumu kwako wewe pamoja na mke wako Bami. Unafahamu Bami yeye ni mpole, hawezi kupelekeshana na Fela. Sasa mdogo mtu kaliona hilo jambo, lakini Lulu hata yeye ameshakubali kabisa Fela aingie hapa nyumbani na atawachunguza tu kwa muda ambao yeye anahitaji. Sawa bana, baada ya siku chache Fela alikuja mpaka kwa Keti. Mchizi akawatambulisha pale na nini. Kwanza Fela akaivua ile miwani. Tulikuwa pamoja kwa miaka 7, sawa eh? Bami hakuwa na noma ise. Mpaka ikabidi ampatie mkono wa amani. Keti aliniambia mengi kuhusu wewe. Kwa hiyo unamuuliza mtoto wangu kuhusu mimi, si ndio? Akasema hapana, huyu hapa Keti yeye mwenyewe ndo anakuzungumziaga sana wewe. Ni sahihi, mimi ni mamake, lazima atanizungumzia tu. Sasa nadhani nyie wenyewe mnaona hii movie inapoelekea, si ndio eh? Basi tuendelee tu kuitazama. Haya, kwenye comment section tuambie wewe umewahi kukutana na hii hatari kweli? Haya, muda wa kula ukafika. Fela akalianzisha balaa yake. Nasikia wewe ni mwandishi. Akasema ndio, naandika vitu vingi sana. Ghafla Keti akapariwa. Bami akataka kumpatia maji, Fela akamzuia. Hichi kitu kikamkata sana Bami, hata Lulu hakujisikia vizuri. Haya, hayo ndo maajabu ya Fela mzee. Chumbani sasa, Bami akamwambia mchizi kuwa najua kuna mambo anafanya ili kupindisha ukweli tu, lakini hii haina maana wewe umuogope. Lulu akasema wala hata simuogopi mimi. Bami alimlaumu sana mchizi aisee. Sio hivyo, kitu ambacho mimi sikihitaji ni kumchukua Keti afu amrudishe akiwa na miaka 18. Unadhani mtoto atanipenda baada ya hapo? Bami hakuwa na namna, ikabidi amfariji tu mume wake na kila kitu kwamba kitakaa sawa. Leo Bami akiwa busy na kazi zake na nini, Fela aliingia pale. Akamuuliza, wewe na Lulu mlikutana vipi? Akasema tulikutana kwenye tamasha la muziki. Tamasha la muziki? Bami akasema ndiyo. Mbona hakuwa anapenda matamasha ya muziki kipindi tuko pamoja? Ndiyo, hata yeye alisema, lakini kwa mara ya kwanza alilipenda baada ya kukutana naye tu. Fela akaishiwa pozi, hapo ni kama amepigwa na kitu kizito mzee. Vipi kuhusu nyie, mlikutana vipi sasa? Tulifahamiana kupitia rafiki wa pande zote. Hapa anamaanisha kwamba kuna yule rafiki yako, yeye pia na rafiki yake mwingine. Kwa hiyo wewe unapata urafiki na huyo jamaa kupitia huyo rafiki yake mwingine. Nadhani hapo utakuwa umenielewa, si ndio? Yaani kuna huyo rafiki yako, si ndio? Na yeye ana rafiki yake. Kwa hiyo wewe unafahamiana na huyo rafiki yake kupitia yeye, si ndio? Hapo ndipo anamaanisha kuwa tulifahamiana kupitia rafiki wa pande zote. Nadhani umeelewa hapo sasa, ndugu mtazamaji. Sasa hichi ndo kitu kilichotokea kwa Fela pamoja na Lulu. Basi walizungumza mambo mengi sana. Fela akasema ngoja aende kuandaa chakula cha jioni. Hapana, haina haja, we bado ni mgeni, haupaswi kuingia jikoni. Umesemaje? Umesema mimi ni mgeni? Ndiyo, we ni mgeni. Fela akacheka sana. Hebu zingatia kazi yako bana eh? Endelea kuandika huko. Kisha akaelekea jikoni. Hii ina maana gani sasa? Kwamba amekataa kuwa yeye sio mgeni, si ndio eh? Usifikirie kwa udogo sana hichi kitu, si ndio eh? Pia hili lilimpa wasiwasi sana Bami. Muda wa chakula ukafika sasa. Keti akasema, umepika chakula anachopenda baba? Ndiyo, huu ni ubwabwa na samaki ya kukaanga. Inaonekana ni nzuri sana eh? Kwani umenisahau balaa langu? Hii kamkata sana Bami aisee. Mchizi anamsifia sana ex wake kuliko hata mke wake. Hata kama ingekuwa ni wewe, wewe ungejisikiaje? Na Fela anaonekana kumjali sana mchizi na kwambia, unapaswa ule chakula kingi, ushibe vizuri, sawa eh? Lulu akashukuru tu. Baadaye Fela akaja kumtizama mchizi akiwa anacheki TV na mtoto wake. Akaanza uchokozi tena ese. Cheki jicho lake kwanza. Mara oh, nadhani kuna kiupele hapa eh? Hebu angalia vizuri, anamshikashika na nini? Sasa hili tukio lote Bami alilishuhudia. Anamshikashika sana na nini? Hii ni mbaya sana ese. Sasa kwa nini Fela anajiweka sana karibu na mchizi? Bami akaona hata isiwe kesi, ngoja niwaache tu aendelee. Basi wao wakaendelea kutazama tu movie, akawa ameondoka. Baadaye mchizi akaja chumbani. Akauliza, mbona hukuja kuangalia movie pamoja na sisi? Nilikuwa nakuja pia, lakini niliona nyinyi watatu mkiwa pamoja kwenye kochi. Mlikuwa mmekaa kama familia, kwa hiyo nikaona nisiwasumbue tu nikaondoka zangu. Mwamba akamwambia, kwani una hasira sana mpenzi? Hapana hata. Mchizi akaomba msamaha kwa kufanya ajisikie kutothaminiwa. Amewahi kuniambia mimi sio type yako. Lulu akashangaa sana. Ameniambia kumbe wewe unapenda wanawake wenye viwango vya juu sana, wenye kazi za maana, wenye pesa za kutosha. Lulu, je, mimi niko hapa kwa majaribio, si ndio? Uko na mimi ili ujifunze tu kuona mwanamke wa viwango vya chini kama mimi, si ndio? Mchizi akasema hapana bana eh? Hebu usimsikilize yule mwanamke, yule ni muongeaji sana. Ndiyo nafahamu, lakini sitaki nione unavyokuwa kwake. Lulu akabidi aombe tu msamaha ise, na akimweka Keti binti yao kama sababu ya wao kuwa pamoja. Leo Lulu ameingia jikoni tu, Fela naye huyu akamfuata nyuma nyuma. Hello baby daddy. Akasema nataka nipike chakula leo eh. Naamini hata Bami hatojisikia vibaya mimi kukupikia chakula. Mchizi akasema embu acha bana eh, acha kumsumbua Bami. Na kufahamu kwa miaka 7 sasa eh. Fela akawa haelewi. Unapika sawa, lakini maneno maneno mimi sihitaji. Kwani unamsema sema sana mwanamke wangu? Sasa Fela ndo kwanza haelewi hata kidogo. Alafu kwani unafikiria vitu tofauti? Huku akimsogelea. Lulu hataki kabisa kuguswa.
Hebu angalia kule. Kumbe hili tukio lote Keti alikuwa analishuhudia. Aliwatazama kwa muda sana kisha huyo akaondoka zake. Fela akaona ameshaharibu kazi hapa, ikabidi tu amfate. Wakaja kuongea na binti yao chumbani. Keti akasema, nyie hamjui kitu ambacho mimi nakifikiria. Naelewa lazima uwe umekasirika, lakini sikufanye kuongea na sisi kwa namna hiyo. Cheki kwanza kalivyobana hiyo mikono yake. Ila Keti bana. Mchizi akasema, mimi na mamako tunajitahidi kushirikiana ili tukulee tu vizuri wewe. Hatutokuudhi tena kwa chochote, sawa eh? Mama, tafadhali, unaweza kuacha tu kujifanya kwamba unampenda baba. Afu hili jambo linamchukiza sana Auntie Bami. Hii sio nzuri, kako serious kishenzi mzee. Lile tukio lilimfanya Fela awe mpole sana eh? Ikabidi aje kuongea na Bami na akaomba wasaidiane kupika. Bami akakataa na akamwambia yuko sawa tu. Nimekuja kukusaidia tu, sitokusumbua kwa maneno yoyote, sawa eh? Akamuomba sana pale. Bami hana makuu mzee, ikabidi tu amkubalie, basi wakaanza kushughulikia kwa pamoja. Walizoeana sana kwa muda mchache, waliongea vitu vya kutosha mzee. Huwezi amini mzee, kumbe kuna vitabu Fela huwaga anavisoma na anavipenda sana, na hivyo vitabu huwa vimeandikwa na Bami na yeye ndo mwandishi. Hii yote Fela alikuwa afahamu. Stori zikawa nyingi pale na nini, wakapeana pongezi za kutosha mzee. Na hili tukio Lulu pamoja na mwanae walishuhudia kabisa, basi ikawa bomba sana kwao aisee. Mdogo wake na Lulu alikuja pia hapa nyumbani. Nategemea hujawa mnyonge kwake, si ndio eh? Bami akasema, kwa sasa tunaelewana vizuri tu, hakuna tatizo lolote. Unasemaje? Unamaanisha wewe na Fela? Mchizi akukubali kabisa. Sasa namjua Fela tabia yake ni mkorofi kinyama na ampendi hata kidogo. Bami akasema ni siku chache tu tumeweza kuwa vizuri, ni juzi tu hapo. Frank akasema Fela ninayemjua mimi hapo bado hajakufanyia majanga, we tulia tu na uone. Unajua Fela atakuwa na wivu sana na wewe kwa sababu wewe una mwanaume mzuri na yeye ni ex wake. Mimi mawazo yangu atabaki hapa hapa. We na Lulu hamkupaswa kukubali yeye kuja hapa ndani. Sasa wakiwa wanaongea muda huo huo Fela akapita na akawasikia. Akazogea kwanza wasikilize vizuri kitu ambacho wanakiongea. Nahisi kabisa anatumia huyu mtoto wao ili kuwa karibu sana na mchizi. Bami akasema hakuweza kukataa, mume wake ndio mtu ambaye alikuwa ameamua. Hata hivyo bado sioni kama kuna tatizo. Sisi tunapenda sana kuishi na Keti. Mchizi akaendelea kumponda Fela ise, hakuwa na huruma hapa. Fela anawasikia tu kila kitu ambacho wanaongea. Sasa kitu kibaya, Fela amekuta maongezi yako katikati. Kwa hiyo yeye alibeba alichokisikia tu, hakujali kitu gani kimeongelewa na nani amezungumza. Yeye akaibuka na lile lile. Frank akaendelea kusema kwamba nahisi bado anampenda sana mume wako na hii ndio maana yuko hapa, sawa eh? Fela akaona ajitokeze tu asiwe mengi zaidi. Walijua hayupo mzee. Kumbe amewasikia kila kitu. Akatoka mpaka nje. Bami ikabidi amfuate tu huko huko. Sikumaanisha ulichokisikia wewe. Umemwambia Frank kuwa mimi ni mtu mbaya, si ndio? Ah, si nilikwambia ndugu mtazamaji. Yeye alisikia kitu kimoja tu na akabeba kwamba Fela ndo ameongea. Fela akawa amekasirika sana ise. Unadhani mimi namtaka mume wako? Mimi nilimuomba talaka, lakini yeye aliniomba turudiane, lakini bado nilikataa tu. Yeye bado ni baba wa mtoto wangu kwa sasa, lakini sio kwamba nataka kurudiana naye. Siwezi rudia takataka mimi. Kisha huyu akaondoka. Hii ikawa mbaya ise. Hii ni zaidi ya kofi ise. Takataka tena. Ah, ila Fela. Sasa hili jambo pia likamfikia Lulu. Mchizi akalalamika sana ise. Hofu kubwa ya mchizi anawaza kwamba Fela anaweza akafanya maamuzi kwenda mahakamani. Na kama akienda mahakamani tu, basi Fela atapewa mamlaka ya kuishi na yule mtoto mpaka akue akiwa na miaka 18. Kisha ndo atarudi kwa baba yake. Sasa hichi kitu mchizi hataki hata kidogo. Eh? Akasema mimi nitakuwa baba wa namna gani kama binti ataondoka na kukaa mpaka akue kwa miaka 18? Itaonekana mimi simpendi. Mchizi akasema kwake itakuwa ngumu sana kwa sababu atakuwa mbali na binti yake. Frank akasema brother, unajua Bami hajafanya kosa lolote, sawa eh? We mzee, kaa mbali sana na hili, sawa eh? Kwanza tayari umeshaniharibia kila kitu. Kwa hiyo kausha tu, sawa eh? Mchizi akaona ah, hivi huyu brother amechanganyikiwa. Frank ampendi Fela hata kidogo aisee. Bami akasema atalimaliza hili swala, asiwe na wasiwasi. Atafanya awezavyo, ataomba msamaha na nini mpaka Fela atakubali. We Bami sikia, hakuna kuomba msamaha hapa, sawa eh? Yule hata umuombe msamaha kwa miaka 10, hawezi akakubali. Bami akasema ni kama wakati alipoomba talaka, si ndio eh? Ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Wewe ulimuomba mrudiane naye baada ya yeye kutaka talaka, si ndio eh? Mchizi anazidi kuvuruga mambo tu hapa. Lakini talaka ilikuwa ni uamuzi mzuri kwako. Ni sawa kabisa eh? Lakini angalia kwanza, naogopa tusiwe mbali na mtoto wetu. Bami akasema unafanya kama bado unampenda sana wewe. Kila wakati unafikiria kuhusu yeye, unaogopa kufanya maamuzi kuhusu yeye. Kwa nini? Mimi unanifanya kama chaguo la pili baada ya kukataliwa huko na chaguo lako la kwanza, si ndio eh? Mchizi akaona sasa hapa ameshajichanganya mazima. Huku nyumbani sasa Keti ana hasira kishenzi. Fela akamwambia twende tukalale bwana, sawa eh? Keti unadhani alikuwa anataka basi hata anamsikia mama yake. Akarudia tena, hem, twende tukalale. Umeharibu kama unavyofanyaga kila siku. Samani, unasemaje? Kama ulivyofanya ulipoachana na mzee wangu, uliharibu familia na sasa unataka kuiharibu kabisa. Unazungumza nini wewe? Nataka kwenda kuishi na baba yangu. Kisha huyo kakaondoka kakakimbia. Keti amekasirika sana mzee. Sasa Fela hakuwa anaelewa hapa atafanya nini.
Sasa kama kesho yake Bami akaja mpaka nyumbani kwa Fela, akaomba wazungumze tu. Binti akamruhusu aingie ndani. Bami alianza na kuomba msamaha pale na nini kwa mambo yote ambayo umeyasikia, ila hakuna alichokuwa anamaanisha kama alivyoelewa yeye. Sidhani kama we ni mtu mbaya. Kwa ugomvi huu mtoto atajilaumu sana kuwa na wazazi kama nyie. Fela akasema tayari ameshalaumu kuhusu mimi kuachana na baba yake. Sasa kwa nini ulifanya hivyo? Kuachana naye? Ndiyo. Fela akasema niliacha kumpenda ghafla kwa sababu niliona hatufanani. Anachokihitaji yeye mimi sikitaki. Ninachokihitaji mimi yeye hakitaki pia. Niliacha mpaka kumheshimu kabisa. Na wewe unaelewa jinsi wanaume ambavyo hawapendi dharau. Na sikuwa na hamu naye tena. Basi ikabidi tu nimwache aende. He, kumbe hali kama hii ipo jamani. Ila wanawake nyinyi ni wabaya nyie. Ah, najua haikuwa haki. Maana yeye ni baba mzuri sana ise. Ni mume bora pia. Anastahili apate mtu wa kumheshimu sana kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo maana binti yangu ananichukia kwa hilo. Bami akasema hakuna, yeye hakuchukii kabisa, hawezi kumchukia mama yake. Anampenda baba yake hata kabla mimi sijaachana naye. Na wewe umekuja ndio kabisa umefanya asinipende hata kidogo na anakupenda wewe. Hapana, Keti hawezi kunipenda zaidi kuliko wewe. Wewe ni mama yake tu. Nafikiri pia hii ni sababu kwa nini nilikuwa nailinda ndoa yangu. Niliona Lulu na Keti jinsi wanavyokuheshimu sana. Wanasikiliza unachokitaka. Bami alimbembeleza sana Fela awe sawa tu na mwanaye. Pia ninaamini kuwa ipo siku utampata mchizi ambaye atakupenda sana na wewe utampenda kinoma. Na pia mnaweza mkafunga ndoa kama bado unahitaji kufunga ndoa. Ehe, kwa hiyo tuko vizuri sasa eh? Tunaweza kuwa marafiki pia. Fela akakubali na akasema kuwa amemsamehe kwa kila kitu. Pia akamruhusu mwanae Keti akae huko huko aliko. Maana yeye ameshaona kwamba hilo jambo lishamshinda. Bami akafurahi sana ise. Bami akasema, naelewa kesho ndio siku yako ya kwenda Japani. Sasa sikiliza, lakini natamani sana usiku wa leo tupate chakula kwa pamoja kama familia. Fela akakubali, hakuwa na namna. Kweli bana, jioni ikafika na walikuwa pamoja kupata chakula mzee. Na haya yote yametokea baada ya kuweka tofauti zao pembeni. Sasa kufikia hapa sina la ziada. Hii story nimeipenda sana, ni fupi lakini imekaa kinyamwezi sana. Niambie umeionaje hii kazi? Acha maoni yako hapo chini na nini. Mimi naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane wakati mwingine.